Ni baada ya kusurvive. Unajua mimi ni miongoni mwa wahanga watu ambao washawahi kurogwa na experience hiyo. Nilishawahi kuparalyze na bahati mbaya au nzuri, stroke yangu mimi ilitibiwa kienyeji, haikutibiwa hospitali. Kwa hiyo kama ilitibiwa kienyeji baada ya miezi 6 nikapona, it means huwezi kuniambia kama ile stroke ilikuwa imetoka kwa Mungu. Dawa za kienyeji za waganga zisingefanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa nimefarijika na nikajiona niko sawa, so then nikasema nijipe baraka ya kuwaambia maadui zangu na watu wengine wakaroge tena, wanijaribu tena tuone maisha yataendaje. Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi naona sijarogwa. Nuru ipo, hatujarogwa. Tunamshukuru Mungu ya.
Hivi ni kweli kuwa wasanii ni moja ya watu ambao wanaongoza sana kwa kuroga?
Sanaa inahusiana na nyota. Nyota ni kitu ambacho hakionekani kwa macho ya kawaida, na unaambiwa ili mtu ahiti inabidi asafishwe nyota, na wanaosafisha nyota ni watu wanaoona vitu visivyoonekana. It means ni waganga wa kienyeji. Kwa hiyo nyota yake imeng'aa, kaoshwa yule. Utaoshwa wapi ndugu yangu? Utaoshwa kanisani, msikitini? Kanisani na msikitini zinaoshwa maiti shekhe. Kwa hiyo lazima uoshwe kwenye tunguli. Kwa hiyo vinaendana hivyo vitu na vinafanana, yeah.